Ni Agosti 7, 2025. Karibu katika usomaji wa magazeti ya leo. Mimi ni Jacqueline Martin. Nianze na gazeti Majira. Kwa heri Job Ndugai, Rais Samia Mwinyi wamlilia, ni mshtuko kila kona nchini. Alizaliwa mwaka 1963 na kufariki ni 2025. Lakini mseleko bei ya mafuta EWURA yataja sababu tatu. Majaliwa asema maendeleo ya elimu mkombozi duniani. Habari zetu zinazipata katika ukurasa wa 4. TIRA DSE zatia saini mkataba wa maridhiano, ukurasa wa 3. Lakini Bashungwa aagiza wanaofanya uhalifu mtandaoni wadhibitiwe. Habari imepata katika ukurasa wa 3. Katika gazeti Uhuru, Buriani Ndugai kuzaliwa 1960 kufariki 2025. Rais Dr. Samia aomboleza kifo cha spika huyo mstaafu, lakini afariki dunia akiwa anapatiwa matibabu hospitali jijini Dodoma. Habari inaendelea katika ukurasa wa pili. Majaliwa yataja manufaa uwekezaji sekta ya elimu. Habari imepata katika ukurasa wa 3. Lakini bilioni 139 kujenga skimu umwagiliaji mikoa mitatu. Habari imepata katika ukurasa wa ndani. Katika gazeti Habari Leo, Buriani Ndugai, Samia Dr. Mwinyi wamlilia, CCM ya msifu kwa uzalendo. Afariki dunia siku mbili baada ya kuongoza kura za maoni ubunge CCM. Habari inaendelea katika ukurasa wa 5. Lakini vyama vyashika kasi maandalizi ya uchaguzi mkuu. Habari imepata katika ukurasa wa 4. CCM yapewa ushauri wa uamuzi wa wagombea ubunge, ukurasa wa 3. Katika kurasa hizi mbele basi nimalize na gazeti Uelekeo. Rais Samia aleta suluhisho la maji Kasulu. Lakini Buriani Job Ndugai, Rais Samia aomboleza kifo chake. Katika gazeti Majira katika ukurasa za michezo na burudani, draw ya CFCL CAFCC kufanyika Tanzania Agosti 9, 2025. Lakini Maximo afunguka wachezaji wanaomvutia Stars. Katika gazeti Uhuru, Tshabalala atambulishwa rasmi Yanga. Lakini Burkina Faso yaitungua Afrika ya Kati CHAN 2024, wadau Simba wamlilia Job Ndugai. Katika gazeti Habari Leo, Stars yaweka rekodi CHAN, lakini uwezo wa wachezaji wa mkosha Fadlu. Yanga yamtambulisha Zimbwe JR. Katika gazeti Uelekeo, Zimbwe sasa ni mali ya Yanga, lakini Simba yafikisha 7 wapya Mligo awafuata wenzake Misri. Samatta asema nitajituma kwa 100% Le Havre Athletic, lakini Rayvanny amsaka Mac Voice. Mtazamaji, na hizi ndizo habari kuu ambazo zimetokeza katika magazeti haya siku hii ya leo. Basi endelea kuwa nasi kwa habari na matukio mbalimbali. Ulikuwa na Mwijaku Martin, na nikutakie siku njema.